Unasikia mazee, ati kulingana na Kipchumba Murkomen, mabodyguards wa Ong'ondo Were walihusika kwa hiyo shughuli ya kumgenyesha. Na ujue mpaka ni serious huko hivyo kwa bunge, imefika mpaka mahali penye Wetangula ameambia ma MPs wote warudisha mabodyguard wao wafanyiwe vetting one after the other, alafu sasa watarudishwa bado kwa au ma MPs wakipatikana that au mabodyguard mazee wana qualify na ni watu wapoa. Sasa ujue ile kitu inafanya mabodyguard mazee wanaitishwa ni kwa sababu vile nimekuambia Murkomen amesema that wale watu wenye waligenyesha Ong'ondo Were ndio the same people wenye walikuwa wanafaa ku take care of yeye. Ujue sana ni noma mazee, kuna watu wawili hapa wenye wameshikwa. Okay, mpaka saa hizi watu wenye wako ndani juu ya kugenyesha Ong'ondo Were ni watu wa sita. Na jana ilikuwa ni noma mpaka ma DCI wakasema that kuna politician wa pande ya Homa Bay anaitwa Nahashon Aroko mwenye anafaa ajisalimishe, which alifanya. Lakini kwa wale watu wenye wameshatiwa mbaroni apart from Aroko ni watu wa sita, ikiwemo the MP's bodyguard na pia the MP's driver. Unanipata? Na ujue mazee kwa hii story ni noma mpaka kuna maziwa ilitembea, kuna mpaka bazenga mwingine mwenye alikuwa ameshapatiwa 850K kama down payment before agenyeshe mwenzake. Alafu mpaka kuna mwingine mwenye alikuwa anaendesha ka taxi, huyo naye alipigwa 80K a drop watu unidentified hapo hivyo mazee around penye huyu bazenga aligenyeshwa. Sasa huko hivyo pande ya Mihango, pande ya Kayole, usikii saa mazee makarao walikuwa na trail wenzetu wakaenda wakapata watu wawili, wakapata Edwin Odhiambo mwenye bado anaitwa Abdul Rashid, alafu bado Dennis Sewe akashikwa. Sasa vile hii mbogi ilishikwa, usikii saa maziwa alipatikana na pistol mbili, wakapatikana na 9 rounds of ammunition, na bado pia kuna CCTV footage yenye ilikuwa inatembea mazee ikionyesha bazenga fulani mwenye ako believed kukua ndio mwenye ako katikati ya Edwin na Dennis kama amebeba bag. Unacheki around ile place yenye M-Pesa shop yenye bodyguard wa Ong'ondo Were alishuka akamdepositia maganji, na the same same bag inapatikana kwa crime scene. Unacheki ndio the same same bag yenye wakati ma DCI walienda kupata Dennis Sewe na Edwin Odhiambo, hiyo bag mazee ilipatikana kwa hiyo keja bado penye pistols mazee zilikuwa zinapatikana. So ujue mazee saa hizi ni ngori, mpaka Arati niliona mazee akiongea kwa hiyo mass memorial ya Ong'ondo Were. Mazee Arati alikuwa anaambia mapolitician njoo zile za wa mazee mchoree, hata mtu akikukosea bana, hata ikiwe ni ngori aje, isifike mazee mahali penye ni lazima ati mgenyeshane ndio either mtu approve point ama ni aje. Lakini pia Arati alikuwa anasema that hao mabodyguard bado lazima washikwe, juu itakuwa aje mtu ameshoot risasi tano na hakuna kitu yenye mabodyguard wenyewe mazee inaweza kuwa wanafanya. But hata mimi nashangaa kama sisi watu wa kawaida, as of when the accident ili happen, tulikuwa tushasema hao mabodyguard wanakaa tu guilty, hakuna mahali wanaweza enda mtaa. Wanataka kuniambia ati makarao sawa wamekuja kujua ati mabodyguard wanaweza kuwa walihusika one week later? Na sisi watu wa kupita tu kwa barabara, sisi tulijiambia vizuri, hakuna vile mtu anaweza pigwa risasi tano kama bodyguard amekaa tu hapo amemedi. Hii kitu lazima ikuwe ilikuwa either ni premeditated ama ikuwe basi au mabodyguard ni waoga, na basi au mabodyguard ndio wanahitaji mabodyguard. Juu sioni mbona bodyguard ni muoga.